Matukio Live TV habari.
Hayo yamejiri katika mdahalo uliowakutanisha wadau wa utalii pamoja na maafisa kutoka shirika la hifadhi za taifa TANAPA, lengo likiwa ni kujadili namna ya kukabiliana na changamoto zilizopo sambamba na kufanya uboreshaji katika nyanja ya uhifadhi, ikiwa ni katika kuelekea maadhimisho ya miaka 50 ya hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro. Akifungua mdahalo huo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu amekemea vitendo vya ujangili ambavyo vimekuwa vikifanyika katika hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro, huku akiitaka mamlaka ya hifadhi kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya wale ambao wamekuwa wakijihusisha na vitendo hivyo.
Sasa niko nasema tunawataka majangili wanaofanya uharibifu kwenye hifadhi zetu ndio tukawaweke huko. Hawa wadogo wadogo hawa wanatushughulisha nini? Hawa wadogo wadogo wametukanana, waache. Kama mmoja hakuumia, bwana, msirudie tena, msifanye hiyo hiyo, sio sisi. Na mimi katika hotuba yangu nimejaribu kuzisemea, lakini nataka niseme tu, Watanzania watii sheria bila shuruti, wasiingie hifadhini bila kibali. Kuna utaratibu wa kuingia hifadhini, kuna vibali, watumie vibali kuingia hifadhini. Wasio na hizo sababu za kwenda kuokota kuni. Kuni ziko sehemu nyingi sana, sio lazima kwenda hifadhini. Ujangili umekithiri sana.
Kwa upande wake, kamanda wa hifadhi kanda ya kusini Steria Ndaga ameweka bayana hifadhi ya taifa Kilimanjaro imekuwa ikikabiliwa na changamoto ya ujangili, shughuli za binadamu kama ukataji nyasi na uchomaji moto, hali ambayo inapelekea mabadiliko ya tabia nchi. Sanjari na hayo, ameainisha kuwa hifadhi hiyo imekuwa ikichangia kwa asilimia 17.5 ya pato la taifa na maendeleo ya sekta nyingine nchini inachangia kwa asilimia 25 za fedha za kigeni ambazo zinaelekezwa katika miradi mbalimbali ya kimkakati.
Kwa sasa TANAPA inasimamia hifadhi za taifa 22 zilizopo katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Utalii unaofanyika kwenye hifadhi za taifa ikiwemo hifadhi ya mlima wa Kilimanjaro unachangia takribani asilimia 17.5 katika pato la taifa na maendeleo ya sekta nyingine nchini. Pia hifadhi inachangia asilimia 25 za fedha za kigeni ambazo zinaelekezwa katika miradi mbalimbali hapa nchini, miradi hii ya maendeleo na miradi ya kimkakati kama vile barabara za lami, reli, madawa hospitalini. Changamoto hizo ni pamoja na ujangili wa wanyamapori, mazao ya misitu, kuendelea na shughuli za kibinadamu ndani ya hifadhi.
Hata hivyo, kilele cha maadhimisho ya miaka 50 ya hifadhi ya taifa Kilimanjaro yanatarajiwa kufanyika Machi 16, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Rachel Kimati, Kilimanjaro.